Wakala wa vipimo mkoa wa Simiyu wameanza zoezi la kukagua mizani yote itakayotumika kununua zao la pamba mkoani humo, huku vyama vya msingi na makampuni ya kununua zao hilo wakikumbushwa kutoanza kununua pamba bila ya mizani yao kuhakikiwa. Kauli hiyo imetolewa leo na meneja wa mamlaka hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, ambapo ameeleza kuwa wamejipanga kuhakikisha katika msimu wa mwaka huu wa ununuzi wa zao hilo hakuna mkulima atakayeibiwa kupitia mzani.
Kwa kipindi hiki ni msimu wa ununuzi wa pamba. Kama mkoa tulitoa maagizo kwa kampuni zote ambazo zinanunua pamba kwa msimu huu pamoja na AMCOS kuhakikisha wanahakiki mizani yote ya kununulia pamba, na maagizo haya yameanza kutekelezwa kwa sababu bado tunaendelea na msimu. Jumla ya mizani iliyohakikiwa hadi sasa ni mizani 1117, ambapo mizani 701 ni mizani ya kampuni na mizani 416 ni ya AMCOS. Baada ya uhakiki huu kukamilika, tutaanza zoezi la ukaguzi wa kushtukiza kwa maeneo mbalimbali ili kujua tulichokifanya, tulivyohakiki. Je, usahihi unaendelea kuwa huo huo au kuna mabadiliko aidha kwa kuchezea au kwa namna nyingine.
Mbali na ukaguzi huo, mamlaka hiyo imesema kuwa wataendesha operesheni kali ambayo itakuwa ya kimya ili kuona mizani walioihakiki kama bado ipo salama.
Tumejipanga kufanya inspection za mara kwa mara, kwamba tutakuwa tunapita mara kwa mara kuangalia, je, usahihi tuliokuwa tumeuacha mwanzo ni ule ule au kuna namna ambayo amefanya aidha kwa kuchezea au kwa namna nyingine. Kwa hiyo tutafanya inspection za mara kwa mara ili kuangalia mwenendo wa mizani ambayo tulikuwa tumeshaihakiki mchezo wote, na endapo tutagundua kwamba mchezo umefanywa, hatua kali zitatolewa. Hatua hizo ni pamoja na kulipa faini, ambapo faini akikiri kosa ni 100,000 mpaka milioni 20, ambayo nina kama manager na mamlaka nayo, na asipokiri kosa kesi inapelekwa mahakamani, ambapo mahakama ina viwango vyake vya faini.
James Kazoba ni afisa vipimo mwandamizi, akaeleza zoezi la ukaguzi wa mizani linavyoendelea.
Zoezi linaendelea vizuri. AMCOS zote zinaleta mizani yao hapa pamoja na makampuni yanaleta mizani yao kwa ajili ya kuhakikiwa. Na wito wetu pia tunawaambia wote wale AMCOS zote au makampuni ambayo hawajaleta mizani, tunaomba wazilete mizani tuzihakiki ili ziweze kuingia sokoni zikiwa tayari zina usahihi unaotakiwa. Viongozi wa AMCOS kwa ujumla, kwanza tumeendesha semina, wakati mwingine labda walikuwa hawana ufahamu namna mzani unatakiwa uwe na utunzi vizuri, na kwa elimisha madhara ya kutumia mizani ambayo tayari imechakachuliwa. Lakini pia mwaka huu tumejipanga kuongeza inspection, kaguzi za kushtukiza katika vituo vyote vya ununuzi wa pamba. Kimsingi ambayo utakuta ameharibu mzani, sheria kali zitachukuliwa dhidi yake.
Wito wangu kwa wadau wa pamba ni kwamba ili tuende na msimu vizuri, waache kuchezea mizani, na kiukweli kama tutakuta makosa haya, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao.
Sheria iko wazi, sheria ya vipimo sura 340 inasema mtu akikutikana na hatia ya uharibifu wa mzani, aidha anaweza akatozwa faini ya kuanzia laki mpaka milioni 20 au kupelekwa jela kufungwa kwa kifungo kisichozidi miaka 3 au faini isiyozidi milioni 300.
Kwa mazingira jinsi ambavyo tunajua na taratibu zote za ununuzi wa pamba katika vyama vyetu vya msingi, tunapohitaji kuanza msimu mpya, kwa mfano kama msimu mpya huwa 23/24, huwa lazima tufike katika ofisi ya viwango kwa ajili ya kuweka uhakiki wa mizani yetu, kwa sababu mizani yetu huwa tunaitumia baada ya kwenda kuwekewa stika na kuhakikiwa na wakala wa vipimo kwa mazingira jinsi yalivyo na sheria na taratibu zilizopo za nchi. Kwa mazingira hayo, kwa msimu huu 2023/24, kwa leo hapa kwa mfano tumekuja kufanya uhakiki, kupimwa mizani yetu, kuhakikiwa zile kilo ambazo zinatakiwa kwa ajili ya matumizi ili kuweza kuwasaidia wakulima wetu vijijini.
Kwa mazingira hayo sisi huwa hatufanyi kazi hizo bila kufanyiwa uhakiki, na ndiyo sheria na taratibu zilizopo. Kwa hiyo ndiyo maana leo hapa tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikiwa mizani yetu kwa mazingira ambayo yanastahili. Wito wangu ni kwamba kwa wote vyama vya msingi pamoja na makampuni binafsi waweze kufuata sheria zote ambazo zinastahili kwa ajili ya kuweza kufanya zoezi kama hili. Maana inakuwa ni changamoto kwa baadhi ya wengine wanaporuhusiwa kupima pamba, hasa makampuni binafsi wanakuwa wanaenda kuvuruga mizani kwa mazingira ya kujipatia vipato, hasa kuwanyonya wakulima. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba waweze kufuata sheria zote ambazo zimewekwa na wakala wa vipimo. Kwa hiyo mzani wowote ule ambao haujapitiwa kwenye wakala wa vipimo wasitumie kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli zao za kuanza kuwanyonya wakulima.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.